Kitu tutafunga, right? Na kada board hiyo imepotea.
Rais Kenyatta aingilia suala la kukithiri ulevi nchini, huku gavana wa Kiambu akipiga marufuku baadhi ya vileo katika kaunti. Mwajiri wa walimu TSC sasa atishia kukata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama uliowafaidi walimu kwa nyongeza ya mishahara.
Wa handle kesi one, as in gari moja moja. Hiyo yenye iko imehusika kwa accident, si the whole sacco.
Je, mamlaka ya usalama barabarani inafahamu athari za baadhi ya sheria inazodai kutetea? Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mamlaka ya usalama wa barabarani nchini NTSA hatimaye imeviruhusu vyama vya matatu vya Embassava na Sema Sacco kuendelea na shughuli za uchukuzi, lakini sheria zilizopo zimekuwa zikitiliwa shaka kuhusiana na jinsi zinavyodhibiti matatu, mbali na ulegevu kudhihirika katika kutekelezwa kwake. Lofty Matambo ana maelezo zaidi.
Kutolewa kwa marufuku ya kutohudumu kwa matatu za sako ya Embassava zinazopata takriban 800 huenda ikawa ni afueni kwa wamiliki na vile vile abiria, lakini marufuku hii imefungua ukurasa mpya kabisa kuhusu sheria na udhibiti wa sekta hii ya usafiri wa umma. Shiko Chichi ni afisa wa chama cha Embassava, anasema habari hizo walizipokea kwa hisia mseto.
Tulionewa, but wanafaa wa kisanga kama hiyo ki happen tena in any other sacco, wanafaa wa handle ile gari moja, si kuban sacco mzima.
Embassava wanailalamikia marufuku waliopewa kutokana na makosa ya gari moja lililofanya ajali. Swali likiwa ni je, iwapo magari yote yalikuwa yamekiuka sheria za barabarani, mbona NTSA ikasubiri hadi ajali kufanyika ndipo magari yote yachunguzwe?
Na hakuna gari hezi pata accident, hata personal inapata accident. Mbona personal ikanyagwi, ibaniwi?
Kama gari yangu mwenyewe anawekewa 9,000. Sasa hizi siku zote alipoteza kila siku 9,000.
Kawaida nilikuwa nafika kitu saa 1:30, lakini wakati walitolewa nikawa nafika kitu saa 3, saa 4 usiku.
Lakini kuruhusiwa huko kulijiri na masharti. Mapendekezo yakiwa ni wasimamizi wa huduma kwa vijana NYS watoe leseni ya kuendesha magari ya umma baada ya kuwachunguza madereva waliopata leseni miaka 4 iliyopita, kwani NTSA na KRA wanalaumiwa kwa kutotoa mtihani wowote kabla ya kutoa leseni hiyo.
While maintaining safety, discipline and order among the crew. And we challenged them and we told them that they need to, in 2 weeks again, when we are meeting again, they can come up with a way.
There they have all the equipments to test a driver who would qualify for any kind of class in driving.
Matakwa mengine waliokubaliana ni pamoja na nambari za barabara na magari kuainishwa upya, leseni zitaendelea kutolewa kwa matatu ndogo za masafa ya mbali peke yake. Vyama vya matatu viwe na kitengo cha usalama, cha uhusiano mwema na kile cha nidhamu. Wizara ya uchukuzi kubuni mbinu za kudumisha usalama wa matatu barabarani. Hili la kubuni kitengo cha kuangalia nidhamu likiwa kera wana Embassava.
Sisi ni watu wamesoma, kwa hivyo sisi ni watu tuko disciplined. Ni gumu sana ati usikie ati sio kama ile makanga wa zamani wale walikuwa na matusi.
Sheria zingine ambazo NTSA inafaa kushirikiana na NEMA kuzitekeleza ni marufuku ya kelele kutoka kwa makanga wanapowaita abiria badala ya abiria kupanga foleni kama ilivyopendekezwa. NTSA ikitakiwa kukaza kamba zaidi ili hali iwe shwari barabarani. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo ya wahudumu wa matatu, tuingilie masuala ya walimu. Tume ya huduma kwa walimu TSC sasa imesema itaenda mahakamani kukata rufaa kupinga nyongeza mishahara ya walimu. Haya yanajiri baada ya hapo jana mahakama kuwapa walimu nyongeza ya kati ya asilimia 50 hadi 60 ya mishahara yao. Mwanahabari Hussein Mohamed amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuanzia jana na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uamuzi wa mahakama hii ya mizozo ya kazi ulileta furaha kwa walimu.
Furaha ambayo sasa imekuwa karaha kwenye sekta ya elimu na hasa wasimamizi.
We are not in dispute about that one. But all that we are asking is, can we have a rational way of determining what is to be awarded to public officers, including
Waajiri wao ambao ni Tume ya Huduma kwa Walimu TSC mapema hii leo wamesema kuwa watakata rufaa, huku wakikariri kuwa tume hiyo haitamudu kuwalipa nyongeza hiyo ya mishahara ambayo itakuwa ni takriban shilingi bilioni 70 zaidi.
the implementation of the ruling will require an additional Kenya shillings 70 billion based on the current establishment, and this is without factoring in employment of additional teachers. The immediate requirement to pay the arrears accruing from 1st July 2013 to date is Kenya shillings 51 billion. These funds, ladies and gentlemen, are not available because they have not been budgeted for in the 2015-2016 financial year.
Tume hiyo aidha imesisitiza kuwa walimu hawana budi kufanyiwa tathmini ya ukaguzi kabla ya kuongezewa mishahara.
And therefore, the government has decided that a job evaluation becomes necessary to set the standards of payment, a reward to teachers and other public officers. It's not going to take long.
Kwenye uamuzi wake hapo jana, Jaji Ndumanderi alisema kuwa kiwango cha pesa ambazo walimu wamekuwa wakipokea kutoka mwaka wa 1997 hadi 2009 ni cha chini mno na kuagiza kuwa wapewe nyongeza hiyo mara moja. Hata hivyo, sasa mvutano huu unaonekana kutokota zaidi, huku wadau wote wakielekea mahakamani. Wanafunzi na Wakenya kwa ujumla wako macho kuona mwafaka utakaopatikana katika suala hili linalogusia johari adimu ambayo ni masomo. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Rais Uhuru Kenyatta ameviagiza vyombo vya usalama nchini na viongozi kupambana vikali na unywaji wa pombe haramu. Rais ameamrisha viongozi katika idara za usalama kusimamia kampeni hiyo. Wakati huo huo, gavana wa Kiambu amezifutilia mbali leseni za wanaouza vileo haramu katika kaunti hiyo. Awali, rais alikuwa ametoa matamshi ya kuvunja bodi ya NACADA kufuatia hali hiyo. Agnes Penda anaarifu.
Mambo hiyo ya kusema hata hii mambo ya second generation na kila kitu tutafunga. Right? Na NACADA board hiyo imepotea.
Ni agizo alilolitoa katika mkutano mapema leo na viongozi wanaotoka eneo la kati ya nchi, ikiwa mojawapo njia za kupambana na ulevi na unywaji pombe duni zilizoathiri maisha ya wengi. Rais pia amewapa makataa ya siku 4 tu viongozi wa eneo la kati mwa nchi kutatua tatizo hilo mara moja. Amesema kuwa vita dhidi ya pombe hizo ghushi vimeanza eneo la kati lililoathirika zaidi, lakini vitaenea kote nchini. Kampeni hiyo ambayo itahusisha hata machifu wa maeneo itasimamiwa na kamanda wa GSU Joel Kitili. Viongozi hao wametakiwa kutoa ripoti kwa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne kuhusu hatua watakazokuwa wamepiga.
Kila mtu na list ya vile amefanya kwake. Alright? Kila mtu akuje na list ya kila what you have done in your respective constituency, because you are the leader.
Rais pia ameamuru kusimamishwa kwa leseni za uuzaji pombe hizo, vile vile kuamuru NYS kuwakusanya vijana walioathirika na pombe kwa ajili ya kuwarekebisha.
Even if you have a license, it is your business as the county commissioner kusema hii license is revoked. Alright? Na hii biashara imefungwa. Tunaelewana? Tunaelewana hivyo? Yeah?
Ni kampeni ambayo wenyeji wa maeneo hayo wamefurahia. Mapema leo wakazi wa Limuru walivamia maeneo ya vileo na kutishia kuvunja maduka husika. Ilichukua maafisa wa polisi kuingilia kati. Gavana wa Kiambu William Kabogo naye amevifunga vituo vya vileo katika kaunti hiyo na kusimamisha leseni zao. Huku ya kijiri, polisi katika kaunti ya Murang'a wamemnasa mtu mmoja kwa kusafirisha kemikali aina ya methanol inayotumiwa kutengeneza pombe ghushi. Jamaa huyo alitiwa nguvuni katika eneo la Kenol. Agnes Penda, KTN Leo.
Na kwingineko, hisia tofauti zinaendelea kutolewa na wakazi wa Isiolo kufuatia kutoweka kwa wapendwa wao katika hali ya kutatanisha.
Aidha, shirika la KWS limelimbikiziwa lawama na wenyeji, huku shirika hilo likikana kuhusika na visa hivyo. Hamza Yusuf anatupa picha kamili ya hali hiyo akiwa mjini Isiolo.
Tumekuwa muda wa juma moja sasa hapa Isiolo, na bila shaka visa vya wenyeji kutoweka katika eneo hili ni jambo wenyeji wanalosema hutokea kila kukicha, na wanasema huenda hilo likaharibu uhusiano baina ya wakazi na serikali.
Kila mtu wanarudishiana blame kwa wengine, hawajui nani anahusika, lakini tunajua serikali kila mahali ni serikali moja, wanashauriana kila wakati.
Na ningeomba hao maofficers warudi katika responsibility na taaluma waliofunzwa, wawache ugaidi kushinda haya ambapo tunasema Al-Shabaab.
Tuliweza kuzungumza na msimamizi wa shirika la KWS hapa kaunti ya Isiolo, Michael Gichuru, ambaye alisema shirika hilo halijahusika vyovyote. Haya yanajiri baada ya wenyeji wa eneo hili kudai kwamba wanaotekeleza unyama huo na kuwatoa wenyeji wa eneo hili kwa manyumba zao ni shirika la KWS.
It could be perhaps their own colleagues or perhaps their competitors or something like that. So I don't know why it is KWS and not anybody else.
Wawakilishi wa wadi mbalimbali katika eneo hili la Isiolo pia wamelizungumzia suala hili wakisema kwamba wao pia wanakabiliwa na vitisho.
Even some of us, we are just waiting. Anytime we'll be carried, anytime we'll be killed. We are in a very serious situation.
Because they cannot look for whoever disappears from the wards. And the responsibility of protecting the people, lives and property of Kenya rests entirely on the government of Kenya. And the government of Kenya has to come out clean and say, who is taking these people out of the country?
Hata hivyo, kumekuwepo na maandamano ya amani katika eneo hili, huku wenyeji wakitaka kujua wanaotekeleza unyama huo ni akina nani na wanaotoweka wanapelekwa wapi.
Bring our son back. KWS ni serikali, ni watu wenye tunawajua. Wanawezaje chukua mtu na kupotea naye kabisa kabisa na watu wao mbele ya kila mtu?
You are unable to come down to Isiolo to listen to their problem. You have been in that seat of staying in State House with our votes. You didn't went there by your own. Your father went there by our vote. You are there by our vote. His Excellency. However few our votes are, we are supposed to be attended to as any other Kenyans in this country.
Cha kuwatia wasiwasi ni kwamba kila wanapozuru vituo vya usalama ili kutafuta ukuruba na kutaka kujua walikopelekwa jamaa zao, wanasema kwamba hawapati majibu ya kuridhisha.
And everybody says they have not seen. Check all the government camps, security camps. Nobody says they are aware of this. It's not a criminal thing. Nobody has taken up. What is wrong with this?
Kwa jamaa na marafiki ya familia ya Mohamed Sheikh Buku na wengine waliotoweka kwa njia hiyo, wanasema kwamba tu walisalia na maombi, huku wakitumai kwamba jamaa zao watarejea siku moja. Hamza Yusuf, Mbiu ya KTN, Isiolo.
Naam, taarifa hiyo ya Hamza Yusuf ilikuwa imefanywa mapema. Nitarejea katika muda usiokuwa mrefu. Kwanza tupate matangazo ya kibiashara. Karibu tena. Mgomo wa wafanyikazi wanaopinga malipo mapya wanayotozwa wafanyikazi ya hazina ya matibabu NHIF umeanza hii leo katika sekta na sehemu mbalimbali za humu nchini. Mjini Mombasa, shughuli katika bandari zimelemazwa pakubwa baada ya zaidi ya wafanyikazi 5,000 kugoma. Hakuna malori au matrela ambayo yameingia au hata kutoka bandarini tangu asubuhi. Hali sawia ilidhihirika katika kivukio cha Likoni. John Juma yuko Mombasa na anatuletea maelezo zaidi.
Ni baadhi ya wafanyikazi wa bandari ya Mombasa wanaopinga kutozwa upya kwa shilingi 1700 na hazina ya malipo ya bima ya afya ya NHIF, wakisema kuwa pesa hizo ni nyingi mno. Hivyo basi wanataka serikali kuondoa malipo hayo na kusikiza kilio cha wafanyikazi kabla ya kuamua viwango vipya, la sivyo malipo ya zamani ya shilingi 300 yarejeshwe hadi maafikiano yatakapopatikana.
We issued a strike notice to the government of Kenya, 7 days, and that 7 days elapsed yesterday night. And today we said, Hakuna kuchelewa. Enough is enough. Whatever may come, we are ready for it. And we have paralyzed the work in Kenya Ports Authority, fighting for our right.
I'm 100% covered by Dokwa, by nini, by KPA, na bado twakatwa hiyo kusaidia raia nje. Kwa hivyo hatujapata nafasi maalum ya kuketishwa kwamba hii 1700 inaenda kutufanyia nini.
Kufuatia mgomo wao, shughuli bandarini zikalemazwa. Taswira ikawa ni milolongo mirefu ya malori na matrela yaliyokosa kuhudumiwa, wafanyabiashara na watumizi wa bandari wakielezea masikitiko yao.
Sasa nimefika hapa saa 10 ya usiku, nimekuta hakuna kitu inaendelea mpaka wa saa hii. Ndio tumekaa, ndio naona watu wameanza kusimama simama, wanasema hatujui ni nini kinaendelea ndani.
Hatujafanya kazi yoyote kwa sababu ya kuwa kampuni sahii imesimama, wafanyakazi sahii watasimamishwa kwa sababu ya kutotoa mzigo katika bandari ya KPA. Kufika hapa tukapata mlango zote zimefungwa, hakuna penye tunaweza ingia, huwezi ingia na huwezi toka.
Wafanyakazi 300 wa huduma za feri ambao ni wanachama wa muungano wa bandarini Dock Workers Union pia waliungana na wenzao bandarini kwenye mgomo huu, wito ukiwa ni ule ule.
Tunauliza NHIF watukuje watueleza kwamba hiyo pesa ambayo inakatwa saa hii watatufanyia nini, na tukienda hospitali za nje tunalipa pesa kama Wakenya wengine.
Muungano wa TUC umelaumu serikali kutegemea matozo ya wafanyikazi ili kupata shilingi bilioni 52 kutibu Wakenya, pasi ya serikali yenyewe kuchanga hata shilingi moja kwenye hazina hiyo. Kadhalika wanataka usimamizi wa hazina ya NHIF ubadilishwe, wakidai umekosa usawa. Wanadai serikali imenyamaa dhidi ya tetesi walizowasilisha, nyinginezo zikiwa mahakamani, na sasa wanasema mgomo wao utaendelea hadi pale serikali itakapoitikia matakwa yao.
Same government cannot drive a policy and use workers to milk resources to finance government programs. That we are opposed and will be opposed up to the end.
Tukiingilia masuala ya wakulima sasa, viongozi katika kaunti ya Narok wameiomba serikali kupandisha bei ya ngano ili kumfaidi mkulima wa mmea huo katika eneo hilo, haswa katika kaunti ya Narok. Viongozi hao wameteta kuwa licha ya juhudi za wakulima kuimarisha ukulima wa ngano, ununuzi wa mmea huo kutoka nchi za nje unazidi kuwakandamiza. Nicholas Wambua na taarifa kamili.
Wametaja bei za chini katika ununuzi wa ngano kutoka kwa wakulima maeneo ya kusini mwa Rift Valley kuwa kuwakandamiza wenyeji wanaotegemea ukulima wa mmea huo kujikimu kimaisha. Wakulima wengi wanaolalamika kudunishwa ni wale wa kaunti ya Narok ambayo inatambulika nchini kwa ukulima wa ngano. Gavana wa Narok Bwana Samuel Tunai ameitaka serikali kuongeza bei ya ngano hapa nchini na kupunguza ununuzi wa ngano kutoka nchi za nje ili kuimarisha sekta.
Opportunity to ask the national government that the duty ile iko imposed on imported wheat iwe increase from 10% to 25% so that the Narok farmers wapate market ya kuuza ngano yao. Hatuwezi kuwa tunavuna ngano na tunakosa mali ya kupeleka kwa sababu watu wanaleta ngano kutoka nje na serikali inakubalia hawa.
Na sitaki wale watoto ambao wako 300 kwenda juu.
Huku wakulima wa ngano wakitarajia kupokea malipo yao ya baada ya mavuno ya ngano katika muda wa miezi miwili ijayo, Tunai amesema kuwa sio haki kwa wakulima kutia bidii kwenye ukulima kisha kupokea mapato duni.
Wakati North Rift inafanya harvesting, ndio hiyo wakati bei inaenda juu na ndio serikali inatoa pesa ya kuweka cereal board. Tunasema saa hii kwa sababu South Rift na Narok inavuna ngano, pesa wakwe cereal sawa sawa na ministry na national government, ili wananchi wa Narok wapate kuuza mahindi yao na wauze ngano yao kwa bei ambaye haitakuwa hasara.
Wakazi wa kaunti hiyo wametoa wito kwa serikali ya kaunti kutengeneza barabara katika kaunti hiyo ili kurahisisha uchukuzi wa bidhaa kutoka mashambani.
Toa amri pipa mbili sikuje, ufunge hii chapter, tusiulize hii maneno ya hii barabara siku nyingine.
The duty ile iko imposed on imported wheat Iwe increase from 10% to 25%.
Aidha, serikali ya kaunti imetoa hakikisho kwa wakazi kuwa itasuluhisha matatizo ya ardhi haswa katika kaunti ndogo ya Transmara kwa manufaa ya wenyeji wa kaunti ya Narok na kaunti jirani za Kisii na Migori. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Wachezaji wa kandanda waliostaafu nchini wametangaza kwamba watamchagua mmoja wao kuwania kiti cha rais wa shirikisho la kandanda kwenye uchaguzi ujao. Wakiongozwa na Sami Sholei, wachezaji hao wanamtaka kiongozi aliye na maarifa ya soka kuendesha shirikisho hilo.
Mkutano wa shirikisho la soka nchini uliozua tumbo joto baada ya kikao kutibuka unaendelea kuzua midahalo nchini, huku wagombeaji wadhifa za wenyekiti wa soka nchini wakiendelea kuonyesha ari yao kuongoza shirikisho hilo. Wachezaji waliostaafu wa timu ya taifa nchini wakiongozwa na Sami Sholei wamejitokeza na kutangaza ari yao kutaka mmoja wao kuwania kiti hicho muda wa uchaguzi utakapowadia. Wachezaji hao waliovuma katika enzi zao wanataka masuala ya soka nchini kuendeshwa na watu walio na ujuzi wa soka.
Naomba Wakenya tutajaribu tuone kama mtu ambaye alicheza mpira kama anaweza kuongoza, ajaribiwe sasa wakati huu.
Football stakeholders must arise and take their rightful positions by electing into office individuals with strong football background and pedigree.
Huku Sami Sholei na Dan Shikanda wakiwa bado wamepigwa marufuku na shirikisho la soka nchini, wawili hao wameliomba shirikisho hilo kuondoa marufuku hayo kwa manufaa ya kandanda nchini.
Because the people that are standing before, I want to appeal to the President of Kenya Football Federation to consider unconstitutional reinstatement of all the suspended officials. Differences should be solved amicably.
We see people minting millions in athletics, but we see our players dying as paupers. Time has come for a complete paradigm shift. We need everybody in this game.
Wachezaji hao waliostaafu bado hawajamchagua yule atakayegombea kiti hicho, lakini wametangaza kwamba hivi karibuni watamtaja mwakilishi wao. Robinson Okenye, KTN.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu Gor Mahia wako kundi la A katika michuano ya CECAFA ya Kagame. Dimba hilo litang'oa nanga tarehe 18 Julai hadi tarehe 2 Agosti. Kundi la A lina vigogo wa Tanzania Yanga, wawakilishi wa Kenya Gor Mahia, hali kadhalika Telecom kutoka kisiwa cha Zanzibar. Khartoum kutoka Sudan pia wako katika kundi hili la kwanza. Katika kundi la B, wanajeshi wa Rwanda APR watawakilisha nchi yao, AS Shendi kutoka Sudan, LLBFC ya Burundi, hali kadhalika Higan FC ya Somalia watagaragazana katika kundi hili. Kundi la cha lina Azam ya Tanzania, Malakia kutoka Sudan Kusini, Adama City ya Uhabeshi na KCCA kutoka Uganda. Bila shaka mshindi wa dimba hili atahisi vyema, hususan kwa sababu ya kuwa bingwa wa mabingwa hawa. Naam, katika mtandao wa Twitter basi naona wengi wenu mnatoa kauli kuhusiana na ile taarifa ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwa vyombo vya usalama kupambana vikali na unywaji wa pombe haramu. Nikisoma moja, James Karipko anasema tunachohitaji nchini si sheria, lakini watu kubadili uraibu na mienendo. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.